Mandhari mazuri ya jiji kuu la Nairobi likitukaribisha rasmi ndani ya uga wa Police Sacco, ikiwa ni mechi ya ligi kuu nchini Kenya, timu zote mbili zikiingia dimbani kuzipigania alama zote tatu muhimu za siku ya leo. Pia wanaongozana hapa wakiingia dimbani kuzitafuta alama zote tatu siku ya leo. Ni Limbukeni Murang'a Seal wakiwasalimiana tu kwa maana ya fair play ile, kuwasalimu ni Murang'a Seal na kikosi chake William Muluya, mfumo wa 4-3-3. Waamuzi siku ya leo, mwamuzi wa kati David Mulongo, lakini upande wa Murang'a Seal chini ya kocha mshikilizi Dennis Waisokoth, rais wa shirikisho la soka humu nchini Nick Mwendwa, na pia ni mlezi wa timu ya Kariobangi Sharks, yupo pale kando na afisa mkuu mtendaji Linda Ambio, ikiwa ataiongoza timu hii kwa miaka ya 8 tangia jiunge na timu na umri wa miaka 40, na kwa firimbi yake David Mulongo, basi nikiashiria kuwa dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeanza rasmi, wakati wameanza kwa kasi ya juu kabisa,
Alikuwa ameanza uzuri mapema kweli kweli, piga tackling pale ambayo wengi walitarajia labda kungekuwa na
kwa naongoza safu ya ushambuliaji kwa upande wa Murang'a Seal ikiwa na mwenzake Batsawita. Samuel Semo, jaribio la mbali, alikuwa amemtazama pale, gonga gonga zao pale chini kwa chini, pasi zinatembea. Izaak Otieno Wasambo, Izaak Otieno Wasambo bado, Wasambo izo piga manas kule, lakini cheza kwa miguu yake Boniface Munyasa, nafasi inapotea, kataa tena Victor Odhiambo, bado anaendelea na ngoma, jaribio la mbali kule, lakini daka kwa uzuri Sebastiano Swekesa, Batsawita, Kevin Wangaya, pasi imemfikia Kethi Mbali, kataa katakata pale Samuel Semo, Kethi Mbali the Magician, Stanley Wilson Otieno, nyaka pale Boniface Munyasa,
kumetafutwa. Wilson Stanley Omondi kajaribu kushtukiza, lakini alikuwa uzuri kabisa Boniface Munyasa.
Geoffrey Onyango lefta, Fortune Moto Idrisi Idi, pasi mpenyezo ile, Geoffrey Onyango lefta, poteza nafasi kubwa.
Pasi maasum, alikuwa anaangalia pigi wapi, akamwona Munyasa ametoka kwa udogo.
Geoffrey Onyango lefta, pasi imemfikia Izaak Otieno Wasambo. Izaak Otieno Wasambo anamsalimia pale Boniface Munyasa akifunga goli lake la kwanza kabisa la msimu. Anawaamsha mashabiki na benchi lote la kiufundi. Isaac Wasambo ameipenda hiyo.
Ndio ule mguso mguso alikwambia Charles Onyango, pasi ya mwisho kutoka kwake Fortune Idris Omoto Idi, pembeni kwake Geoffrey Onyango lefta, kisha akamwandalia tu pasi ya kukata na shoka kwake Izaak Otieno Wasambo, kisha ikawa hana budi tu bali ya kuweza kupiga pasi kuelekea kwenye nyavu, lakini yale yale alikwambia Charles Onyango kuwa Kariobangi Sharks. Charles Onyango ukiangalia
Kiingia tena Izaak Otieno Wasambo, Kethi Mbali the Magician, 1-2 imekubali Izaak Otieno Wasambo, lakini tayari alikuwa katika eneo la kuotea kule,
kwa kucheza 1-2, lakini labda angemwambia aipishe tu iende mwisho kwake Geoffrey Onyango. Ni wachezaji ambao wamekuwa pamoja kwenye akademia ile ya Kariobangi Sharks.
na ndio timu changa katika ligi kuu, wakati akitoa kadi ya njano David Mulongo.
Keith Mbali the Magician alikuwa anageuka vizuri, Eric Naman Balecho akakwama na mikono yake mwisho wa siku.
Build up yao ni nzuri sana. Kevin Wangaya, Geoffrey Onyango lefta, pasi huku Izaak Otieno Wasambo, unagonga mwamba, unagonga mwamba kwa mara nyingine tena, pia ukagonga chuma. Wanaingia tena Stanley Wilson Otieno, Stanley Wilson cheza kwa uzuri.
Aliangalia tena Geoffrey Onyango akamwona Isaac Wasambo Otieno onside katika kupiga fast, akapiga mtambaa panya, kisha mwenzake Victor Odhiambo Okello kama akasahau nyavu zake, ikawa anatafuta nyavu zake mwenyewe, mtambaa panya ukamsalimu Victor Odhiambo Okello.
Alikuwa anatamani goli kweli kweli.
Ndani ya ligi ya Kenya. Na wakati huo huo mwamuzi wakati David Mulongo akipuliza kipenga chake kuashiria 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika, kihakikisha kuwa wote wapo 11. Na wakati huo huo basi John Kiplangat, Kevin Luke Phiri, Samuel Semo tena. Chenga ya kwanza ya pili yupo chini.
Samuel Semo kwa ameingia katikati ya wachezaji, kenda chini, sema amechezewa visivyo na Kevin Wangaya, kwa na kauli ya kuwa anataka ikabu au anataka tuta.
Kati akilishwa kadi ya njano kipa wa Kariobangi Sharks Sebastianus Wekesa. Anza nyumbani na Kevin Luke Phiri Otiala. Kubwa huku Kethi Mbali the Magician. Geuka kwa uzuri Kethi Mbali, baada amemtesa mtu. Kethi Mbali cheza Boniface Munyasa na anapangua mpira wake.
Piga pasi nzuri kutafutwa Kisimbali the Magician, akaunasa ana kwa ana na Ukelo, akamgeresha huku na kule, kisha akakaa uzuri, akataka kupiga mwenyewe tu Kisimbali the Magician, lakini Boniface Munyasa alikuwa ange kabisa. Ndiyo ameanguka, lakini atajitetea kuwa si uwanja ulikuwa na maji.
Kevin Luke Phiri Otiala ana drive kwa uzuri, leta cross huku, kitu kinagonga mwamba tena, bado Leon Levitt Otieno cheza Boniface Munyasa.
Alikuwa ameondoka vizuri Kevin Luke Otiala Firi, akaimimina ndani huku. Katika kutuliza kwake Kisimbali the Magician hakutarajia kapiga mtambaa panya. Leon Levitt kurudisha Munyasa, Boniface yupo ange kweli kweli, lakini hapa ndipo Kisimbali alipokosa mwelekeo wa kuupa mpira ule, ukenda ukapiga mlingoti kabla kurudi kwake Leon Levitt, lakini Munyasa what a save.
Fortune Omoto Idi, Isaac Otieno Wasambo, Wasambo cheza tena mara nyingine Boniface Munyasa, tazama uso,
Labda hapa Isaac Wasambo Otieno angewaandalia wenzake pass, alijaribu kupiga mwenyewe Munyasa alikuwa ange, alikuwepo Geoffrey Onyango left na mwenzake Kisimbali, labda angelipiga pass.
nakataa Kethi Mbali the Magician, ondosha mkubwa huku Kethi Mbali, lakini kama msoma mlinda mlango alikuwa ameondoka au kuweza kumfikia
Alijaribu kuenoa tu mwenyewe, alikuwa amemwona Boniface Munyasa ameweza kusogea mbele,
Samuel Semo, lakini Samuel Semo chenga kwanza imekubali Semo.
iliandaliwa pembeni kule na Yusuf Ali. Samuel Semo akamchenga uzuri kwa kutumia mguu wake hafifu, mguu wa kulia umepaa ncha chache tu.
Ianzishe klabu Robert Mashara leo inacheza ligi kuu ya Kenya. Titus Kapchanga ilimbabatiza Geoffrey Onyango, huenda zikaishia upande moja. Eric Naman Balecho jaza huku, lakini ameondoka, ameutema tena, bado kata goli, pata goli hapa Titus Kapchanga baada ya kuondoka langoni Sebastianus Wekesa akaukosa mpira. Mashabiki wanaingia katika mbingu ya saba ile. Wengi wamesafiri, lakini wengi ni wa mjini. Titus Kapchanga kule kule alikotoka amerudi na anawanyima raha waajiri wake wa zamani. John Njogu coaches anawaambia makinikeni, bado tunao muda. Na huyu ni mwakilishi wadi huyu Igwe Titus Kapchanga amechoma shule.
Alitoka Sospeter Wekesa katika hatua kuweza kuokoa mpira ule, akautema Titus Kapchanga, hakufikiria mara mbili, aligeuka tu akaziona nyavu zile za Kariobangi Sharks. Baada ya kutafutwa amepatikana, baada ya kusakwa amenaswa. Titus Kapchanga anakwenda kula nyasi.
Stanley Wilson Otieno, Fortune Motoidi ameandaliwa pasi Geoffrey Onyango Skuta.
Aliondoka Keith Mbale akaingia Matthew Kibiwott, na wakati wa huo mwamuzi wa kati David Mulongo anasema imeisha. Rashid Moyo anasema mbona kama bado kulikuwa na muda hivi.